Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama. Lakini pia vijana wetu wamepiga mpira mzuri sana, wamejitahidi, wamecheza vizuri. Tunachoomba sisi wanaokuja hapa wajipange vizuri sana, maana hata Sudan wanatufahamu vizuri sisi. Kwa wanaokuja hapa wakae sawa sawa, Ihefu tumerudi safari hii. Kazi ni kwao.
Kwa hiyo mnakusema nyinyi ni Waarabu wa Sudan.
Sisi ni yaani Waarabu wa Sudan wanatufahamu vizuri. Leo Yanga walikuwa wanavunja rekodi unbeaten na Arsenal, lakini imeshindikana ndani ya uwanja huu. Tunawakaribisha tena. Asanteni.
Huu unaitwa Lupaso. Lupaso. Huu uwanja unaitwa nini? Lupaso. Yaani hapo unapoingia pale lazima utoke na haya. Kwa hiyo sisi, mimi nashukuru timu yangu tumeshinda vizuri, nimefurahi, yani nimeenjoy kuliko kitu kingine chochote kile. Lakini sisi ndo timu yetu ya mama, ndo tunaoitegemea. Nyinyi wenyewe kwanza mmeona. Amani wanangu, tuko pamoja.
Sio timu ya kumeza hiyo.
Ni timu kubwa. Hiyo ni timu ya nyumbani. Watakubali, mimi nakwambia. Hiyo ni timu ya nyumbani hapa na sisi ndio nyumbani. Ndio kama timu
Tunaipenda timu yetu. Tunaipenda timu yetu.
Naongea kwa mpira kama huu tushajua hii game kama ni game wakubwa. Unakuwa na Mwambusi kwenye game kama hii hapa. Tunategemea kuona game plan za makocha. Leo hii Mwambusi kaonyesha ukubwa. Mwambusi tuna imani naye, na Mwambusi kwenye uwanja huu wa INSF Mbarali hawezi kutoka wote hapa uwanjani.
Wapi mliwazidi Yanga leo?
Leo katika kila sekta. Kila sekta tuliwazidi. Leo hii Morocco hajaweza kupita, hajaweza kumsema mtu yoyote leo hii. Kuanzia sikia. Leo hii hakuna Rusila, ila pongezi zote. Napongeza sana mwalimu Mwambusi ameweza kumzidi Nabi, kwa sababu tunaelewa wenzetu wakizidiwa tegemeo la pili ni Mwambusi huyo huyo. Okay, ujumbe kwa timu nyingine itakayofika katika uwanja wa Iron New Mbarali isije kwa matokeo. Hapa ni machinjioni, yoyote atakayefika hapa hatoki.
Ni mashabiki wa Ihefu wanaendelea shangwe baada ya kushinda leo.
Tuambie na timu nyingine, leo tumewakanda Yanga, haijalishi timu yetu ya mwisho imempiga mtu wa kwanza, tumemkanda leo, hawezi kuamini macho yao. Leo hawatetemi, Mayele hatetemi leo, tumemsitisha kabisa. Tunawaambia Yanga, huu mwanzo hatushuki daraja, tukishuka daraja sisi
Sasa ndio tumerudi.
Tumerudi kwa nguvu zote.
Lazima tujue,
Daraja tena, lazima tujue. Tena waambie Ihefu, haijalishi sisi tukopo chini, lakini leo hii tumewapiga tena goli 2-1. Sikia, mimi nakwambia Yanga kama Yanga lazima isimulie kuwa Ihefu.